Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa jioni. Jioni hii hapa tunaambia kwamba Israeli imezuia kombora la masafa marefu kutoka Yemen. Jeshi la Israeli limesema kwamba limefanikia kuzuia makombora ya masafa marefu ambayo yamerushwa kuelekea Tel Aviv ikitokea Yemen siku ya Jumapili asubuhi. Kundi la Kihouthi la Yemen limekiri kuhusika na shambulio hilo. Kulingana na jeshi la Israeli, kombora ambalo lilirushwa lilitua katika eneo la wazi na hakuna taarifa zozote za uwepo wa majeruhi ambao wametokana na shambulio hilo. Wanasema tukio hilo la kusababisha kulia kwa ving'ora ikiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Israeli na katikati mwa Tel Aviv. Jeshi limeeleza kuwa milio pamoja na milipuko ilisikika ikitokana na kuzuia mfumo wa kujilinda dhidi ya makombora. Itakumbukwa kuwa jeshi la anga la Israeli lilishambulia mji wa bandari wa Hodeidah nchini Yemen mnamo mwezi Julai na kusababisha vifo vya watu 6. Wanasema limefanya mashambulio hayo baada ya waasi wa Kihouthi ambao wanaungwa mkono na Irani kushambulia kwa droni mji wa Tel Aviv mwanzoni mwa mwaka huu. Kwa upande wake, afisa wa bahari na waasi hao kupitia ukurasa wao wa X wamesema kombora la Yemeni limefika Israeli baada ya jaribio 20 ya nchi hiyo kushindwa kulizuia. Na kule Urusi tunaambiwa nchi hiyo pamoja na Ukraini zimeshambuliana kwa droni usiku kucha. Urusi pamoja na Ukraini zimeendeleza kushambuliana usiku kucha. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema Jumapili kuwa imezidungua ndege 29 zisizokuwa na rubani za Ukraini zilizorushwa kuilenga katika mikoa 7. Wanasema kupitia mtandao wa kijamii wa Telegram, wizara hiyo imeeleza kwamba droni 15 kati ya 29 zilidunguliwa kwenye mkoa wa Bryansk ambao unapakana na Ukraini, wakati zilizosalia ziliharibiwa katika mikoa ya Smolensk, Oliva, Belgorod, Kaluga pamoja na Rostov. Katika hatua nyingine, Ukraini nayo imearifu kuwa jeshi lake la anga limeziangamiza droni 10 kati ya 14 zilizorushwa na Urusi katika usiku wa kuamkia leo hii. Taarifa hiyo imeongeza kuwa Moscow imerusha makombora mawili ya masafa marefu yaliyolenga mji wa bandari wa Odessa. Kulingana na mamlaka za mkoa huo, watu wawili wameuawa kutokana na mashambulizi katika mji huo. Na tunaambiwa raia 6 wa kigeni mbaroni kwa kutaka kumuua rais wa Venezuela. Raia 6 wa kigeni wamekamatwa Venezuela kwa tuhuma za kupanga njama za kutaka kumuua Rais Nicolas Maduro. Miongoni mwao ni raia watatu wa Marekani, wawili wa Spain na mtu mwingine mmoja kutoka Jamhuri ya Czech. Kupitia televisheni ya taifa, waziri wa mambo ya ndani wa Venezuela alidai kuwa raia hao wa kigeni walikuwa ni sehemu ya mpango wa shirika la ujasusi la Marekani la CIA la kupindua serikali ya Venezuela na kuwaua viongozi kadhaa. Miongoni mwa raia watatu wa Marekani waliokamatwa ni pamoja na afisa wa jeshi la wanamaji Wilbert Joseph. Wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani imethibitisha kukamatwa kwa mwanajeshi huyo, lakini imeongeza kuwa madai yoyote ya nchi hiyo kuhusika kupanga mapinduzi ya Maduro ni uongo mtupu. Na tunaambiwa pia wahamiaji 8 wamekufa maji wakijaribu kwenda Uingereza. Takribani wahamiaji 8 wasio na nyaraka halali wamekufa mapema Jumapili ya leo katika ujio wa bahari wa kuingia Uingereza wakitokea Ufaransa. Ni baada ya boti ambayo walikuwa wakisafiria kuzama katika ujio huo wa bahari. Mamlaka za Ufaransa zimesema boti ambayo walikuwemo wahamiaji hao ilikuwa imejaza abiria kupita kiasi. Mkasa huo umetokea wiki mbili tu baada ya boti nyingine ya wahamiaji kuzama nje kidogo ya pwani ya Ufaransa walipokuwa wakijaribu kuvuka kwenda nchini Uingereza. Katika ajali hiyo, wahamiaji wengine 12 walifariki. Mamlaka za bahari za Ufaransa zimeripoti siku ya Jumamosi kuwa wahamiaji wasio na vibali wamefanya majaribio kadhaa ya kuvuka kwa njia hiyo hatari kwa kutumia boti ndogo, ambapo watu 200 waliokolewa ndani ya saa 24 Ijumaa mpaka Jumamosi wiki hii pekee. Na tunaambiwa kwamba watu 18 nchini Somalia wameuawa katika shambulio la kigaidi. Watu wasiopungua 18 wameuawa baada ya bomu kulipuka katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, baada ya wanamgambo wenye itikadi kali za Kiislamu wa Al-Shabaab kuyalipua mabomu mawili katika wilaya ya Kada.
Afisa wa polisi Mohamed Dahele amesema mabomu hayo yalifichwa kwenye sehemu maarufu katika mtaa mmoja katika eneo hilo na kuwa mlipuko ambao umetokea wakati kundi la vijana wadogo walipokuwa wakipiga picha. Watu 10 wamejeruhiwa kutokana na tukio hilo. Licha ya kundi la wanamgambo la Al-Shabaab kuondolewa mbali na Mogadishu, bado wanadhibiti sehemu kubwa ya Somalia. Hivi karibuni watu 10 waliuawa baada ya gari kulipuliwa kwa bomu katika mji wa Mogadishu, wakati watu wengine 11 waliuawa katika shambulio la kigaidi katika mgahawa mmoja katikati mwa mji mkuu wakati wa mwezi Agosti. Nchini Tanzania tunaambiwa kwamba Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limelaani matukio ya utekaji pamoja na mauaji ambayo yanaendelea nchini, yakivitaka vyombo vya dola kutimiza wajibu wake ipasavyo ili kurudisha heshima ya Tanzania ambayo imezoeleka kuwa ni kisiwa cha amani. Mbali na hilo, maaskofu hao wamesema viongozi waliopo kwenye nafasi ya kusimamia matukio hayo wasitende kama hawajawajibika kwa kadri ya nafasi zao, wajiwajibishe. Huo ni ujumbe wa TEC ambao umetolewa leo hii Jumapili katika kilele cha kongamano la tano katika jiji la Dar es Salaam. Wanasema kwamba akisoma ujumbe huo, makamu wa rais wa TEC Askofu Alfred Nzigilwa amesema kauli mbiu ya kongamano hilo ni udugu, uponyaji ulimwengu, sisi sote ni ndugu. Amesema kwa miaka mingi Tanzania imekuwa inasifika kama ni kisiwa cha amani, licha ya tofauti za kidini, kikabila pamoja na itikadi, bado umoja ulitawala, lakini kwa hali hiyo sasa inakwenda tofauti. Matukio ambayo yametokea karibuni ya watu kutekwa na hata kuuawa, tunajiuliza nini kimetokea? Taifa letu limekosea wapi? Je, uongozi pamoja na mamlaka husika katika vyombo vya ulinzi na usalama vimezidiwa nguvu au maarifa gani hadi kushindwa kudhibiti hayo? Sisi maaskofu tunaamini kama makundi haya ya kihalifu yana nguvu kuliko vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hivyo basi tunaviomba vyombo kutimiza wajibu wake ili kurudisha heshima yetu ya msingi na ya udugu pamoja na amani ambayo inapatikana nchini Tanzania. Huo ni ujumbe wa TEC ambao umetolewa leo hii Jumapili katika kilele cha kongamano la tano katika jiji la Dar es Salaam. Wanasema kwamba akisoma ujumbe huo, makamu wa rais wa TEC Askofu Alfred Nzigilwa amesema kauli mbiu ya kongamano hilo ni udugu, uponyaji ulimwengu, sisi sote ni ndugu. Amesema kwa miaka mingi Tanzania imekuwa inasifika kama ni kisiwa cha amani, licha ya tofauti za kidini, kikabila pamoja na itikadi, bado umoja ulitawala, lakini kwa hali hiyo sasa inakwenda tofauti. Matukio ambayo yametokea karibuni ya watu kutekwa na hata kuuawa, tunajiuliza nini kimetokea? Taifa letu limekosea wapi? Je, uongozi pamoja na mamlaka husika katika vyombo vya ulinzi na usalama vimezidiwa nguvu au maarifa gani hadi kushindwa kudhibiti hayo? Sisi maaskofu tunaamini kama makundi haya ya kihalifu yana nguvu kuliko vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hivyo basi tunaviomba vyombo kutimiza wajibu wake ili kurudisha heshima yetu ya msingi na ya udugu pamoja na amani ambayo inapatikana nchini Tanzania.